Walam yanqusu lmikyala walmizan illa ukhidhu bisinina wa shiddati lmaunati wa jawri sultani alaihim, na watu hawakui ni wenye kufanyana dhulma katika biashara. Mwenye kuuza hauzi bidhaa iliyokamilika, akiuza anapunguza ama amechanganyisha ama anafanya mambo mengine, akiona kwamba hiyo ni sababu ya yeye kupata faida kwa wingi. Maashara almuslimin, mwenye kuuza sukari kilo moja ataiba, apunguza, sikupatie kilo moja. Mwenye kuuza mafuta atakupunguzia, sikupatie lita moja. Mwenye kuuza mchanga utaona kwamba ile mchanga ya kujengea nyumba atajenga ile gari ya kubeba mchanga. Wewe unafikiri umenunua trela moja, lakini utaona kwamba mchanga si vile, ile foundation ameileta juu, wewe utafikiri ni gari nzima imejaa. Mambo kama haya yakipatikana katika jamii, kila mmoja kujiona mjanja na kula haki ambayo sio yake na kula jasho la mtu mwingine. Mambo kama haya yanapopatikana, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema illa ukhidhu bisinin wa shiddati lmauna wa jawri sultani alaihim, natija itakayopatikana ni kwamba maisha yatakuwa ni magumu, mambo yatakuwa ni magumu, bidhaa itakuwa ni ghali, watu hawawezi kununua chakula, maisha inakuwa ni nzito, bali wale ambao ni wasimamizi wao kama ni serikali, viongozi pia, badala ya kuwarahisishia mambo wanawafanyia mambo kuwa magumu. Maashara almuslimin, tuangalie hali yetu ya Kenya. Je, hali hivi ni hivi ama si hivi? Ukiona kwamba saa zingine serikali haina huruma na sisi, na ukiona ya kwamba maisha yameanza kuwa magumu na gharama na vyakula na mambo yamepanda bei mpaka mnashindwa kununua. Baadhi ya watu walikuwa wakikula 3 meals a day, lakini kwa sababu ya shida saa hizi wanakula 2 meals, wengine mpaka 1 meal a day. Sababu ni nini? Sababu ni sisi. Katika sababu kubwa ya mambo haya kupatikana ni pindi tunapofanya dhulma katika biashara, kila mmoja kumwibia mwenzake, kumpunguzia na kumwongezea mali safi na mali isiyokuwa safi, akaileta pamoja akauza, na baadaye mtu aona kwamba mali iko sawa. Basi jambo kama hili inakuwa ni sababu ya dhulma inapoenea, inakuwa ni sababu ya gharama ya maisha kuwa juu, na serikali na watu waliokuwa ni juu yetu wanakuwa hawana huruma na sisi, bali wakiendelea wakiwaendea tumpunguzieni bei, fikirieni hali ya wananchi, hata hawatujali. Natija ni hiyo, ni kwa sababu ya tendo kama hilo.